Hivi kwa mfano Mungu au angeweka utaratibu wa kwamba mwanamke anapokwenda kwa msela alafu anafanya mambo yake anamaliza, jina la yule msela linabandikwa hapa pa Jackson, alafu anatoka hapo anakutana na mwanaume mwingine, anatoka hapo amemaliza mambo yake, mara pap Hamisi. Anatoka hapo anakutana na msela mwingine, anafanya mambo yake kamaliza, mara pap Kiminyio. Hivi tungekuwa tunaangaliana usoni wakati wa kutembea tukikutana mjini namna hii, unaona kabisa unataka kumtongoza na unakuta ana jina la Hamisi, ana jina la Bakari, hapa ana Zarau, hapa ana Jackson. Hivi ingekuwaje? Tungekuwa tunaogopa kutongozana? Wanawake wote sasa wangekuwa na majina hapa fulani, hapa fulani, hapa nani. Yaani ingekuwa ni unabaki tu kutoka hapo unajichukulia sheria mkononi, ghetto. Tusingekuwa tunaoa kwa sababu Mungu alijua. Aliamua kufanya hivyo kuficha kwamba unapochukua demu unaoa haujui katembea na nani, kwa sababu inabaki ni siri moyoni mwake. Siri moyoni mwake. Kwa hiyo tusingekuwa tunaoa, ingebaki tu kwamba unaenda dukani, oya mangi bwana, naomba sabuni. Sabuni nachukua hili mara mwezi ile sabuni natumia mwezi kutoka hapo. Kibosi kabisa.